Kusema kuwa natoa onyo kali kwa watu wote wale ambao wana encroach katika sehemu ambazo ni za mashule, kwa sababu wanatupa shida sana. Leo unaona wanatupatia kazi ya kuweka mikuta kwa ajili ya kuogopa wao wasiingie ndani ya mashule, ambapo hiyo pesa ya kuweka mikuta ingekuwa imeendeleza kutengeneza junior secondary za hizo mashule na sehemu nyingine. Mfano wa sehemu moja ya hiyo ni kule Mwamlai, ambao ndo kuna hiyo problem sana ya kunyemelea nyemelea. Nataka kuchukua fursa hii leo kufurahi sana na kusema kuwa tumekuja kufanya inspection tour ya hapa Amani Primary School ambayo ndo tunatengeneza hii mini stadia yetu. Tunajaribu kustawisha hii uwanja ya mpira ili kuiweka kwenye standard nzuri ambayo itakuwa ikiweza kuonekana kwa kiwanja pia ambacho kinaweza kuchezewa michezo yote hapa ndani ya Jomvu. Leo imegharimu hii milioni 25 ambao kuna ofisi na vile vile baada ya coaches office kuna changing rooms mbili. Timu zote mbili kabla hazijaingia, hakuna mambo ya kwenda kukaa chini ya mti kuchange, lakini kutakuwa na changing room nadhifu ambayo iko hapo, tumeonekana na vyoo zake na kila kitu. Kazi bado inaendelea na nafikiri tunaona sheds zimeanza pia kuwekwa, terrace zimeanza, zimeelekea katika kumalizika, ziko katika finishing stage, lakini zaidi tunataka tuone kuwa imeweza kumalizwa kwa hali nzuri. And as a member of parliament nataka kusema one of my roles ni ku oversight. Kwa hivyo ni kuona kuwa niangalie hali hii project iwe itakuwa vizuri na pitch itself iwe itaweza kutengenezwa, iwe itakuwa kiwanja nzuri. Nimesema kulingana kuanzia saizi na ofisi, na I want you to take up this matter seriously. Muone kuwa tuanze ajenda ya kuangalia namna gani hichi kiwanja kitaanza kupandwa nyasi ambao ni original grass, sio artificial turf. Kuona kuwa mpaka ikija project ikifunguliwa iwe kiwanja pia kiko vizuri. Kwa sababu ya kusema hivyo ni kumaanisha kuwa tumeona muda ule ambao umebaki na kazi zile ambazo zinaendelea. Kwa hivyo kuna kazi nyingine tusipofanya kwa haraka na tukiziacha kila kitu kufanywa na ma contractors, tutaona kuwa hatuta beat time ile ambayo tunataka watu wetu waweze kutumia kiwanja, ama tutakuja fungua kiwanja ikiwa infrastructure ya juu imetengenezwa, lakini chini uwanja uwe bado ni kipara. Kwa hivyo lazima vitu zote ziende sambamba, hii iende vizuri na hii nyingine iende vizuri. Uwanja huu utasaidia shule na mashule mengi, na pia vile vile timu za kwetu zitaweza kusaidika na hii uwanja. Na hii pia ni dhihirisho kuwa kuna vitu vingi vinaweza kubadilika hivi sasa kulingana na kuboreshwa kwa uwanja huu. Pengine national celebrations itakuwa pengine ni mahali petu hapa ambapo tulikuwa tukifanya. Tukiwa na sherehe nyingine tunaonekana kuwa ni mahali ambapo patakuwa ni nadhifu kuweza kuonekana. Kwa hivyo mimi nataka kutoa pongezi kwa timu yangu ya CDF na vile vile kutoa pongezi kwa contractor kwa kwenda kwa haraka juu ya hii kazi. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, ya kwa kuwa hii project ameiongezea milioni 25 extra ambazo zitaendeleza mradi huu. Na vile vile ni wiki moja na nusu iliyopita, Mheshimiwa Mvurya ambaye ni waziri wetu wa michezo ameipatia confirmation hiyo kuwa Mheshimiwa mbunge wa Jomvu aliweza kumwomba rais na rais akaweza kukubali kusema kuwa hii kazi iweze kufanywa. Vile vile nataka kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kunipatia milioni 10 ya pale Maganda Primary School, na BQ already tushapeleka na kila kitu, yaonekana ni kazi tukiweze kumalizika kwa haraka itaweza kuwekwa hiyo vitu ambazo tutaweza kustawisha na kuendeleza vile. Nataka kusema kuwa natoa onyo kali kwa watu wote wale ambao wana encroach katika sehemu ambazo ni za mashule, kwa sababu wanatupa shida sana. Leo unaona wanatupatia kazi ya kuweka mikuta kwa ajili ya kuogopa wao wasiingie ndani ya mashule, Ambapo hiyo pesa ya kuweka mikuta ingekuwa imeendeleza kutengeneza junior secondary za hizo mashule na sehemu nyingine. Mfano wa sehemu moja ya hiyo ni kule Mwamlai, ambao ndo kuna hiyo problem sana ya kunyemelea nyemelea, na nataka kusema kuwa sehemu nyingine ambazo tumeweka ukuta ni Miritini Primary, hapa tumeweza kuweka ukuta. Jomvu Primary School tumeweza kuweka ukuta, na sehemu nyingi sana ambazo tumeweza kuboresha. World Bank tumeweka ukuta, Kibarani tumeweka ukuta, na sehemu nyingi sana tumeweza kuboresha. Lakini la zaidi leo, kwa vile tuko kwa hii maneno ya uwanja, nataka kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia na kunipatia nguvu ili kuona kuwa watu wangu wa Jomvu na wao angalau wako na kitu ambacho wanaweza kuangalia, kwa sababu ule ukweli wa mambo, sehemu nyingi sana ziliweza kubenefit juu ya hizi miwanja, lakini Jomvu hatukuweza kubenefit katika uwanja. Kwa hivyo there is a facts and fictions. It is a fact kwa huu uwanja wa kwanza unatengenezwa na mbunge wao Mheshimiwa Badi Twalib, ndio ambaye anautengeneza uwanja huu. Yes.
Swali langu nataka kujua labda uwanja ukikamilika, capacity yake itakuwa ya watu wangapi? Alafu kando na hiyo, tuelezee ule uhitaji wa viwanja katika eneo bunge la Jomvu. Je, kuna haja kwa viwanja zaidi?
Capacity yake kuanzia mpaka saa hizi kulingana na first phase twafikiria ya kuhold watu 1200 first. Alafu pia vile vile twaona kuwa katika second phase ambayo yaweza kuelekea tuta double hiyo na kuona kuwa tutafanya njia ambayo itaweza kuweza kuwa na capacity kubwa. Nashukuru uwanja huu pia vile ambavyo tumeuangalia, si kama vile viwanja vingine, una space ambayo kuna mahali pa kukalia katika kila mahali katika hii sehemu. Kwa hivyo development hapa inaweza kuendelea katika njia nyingi ambayo inaweza kuwa pale. Pili, katika kuhitaji viwanja katika hii sehemu yetu, tunaona mechi nyingi sana zatolewa hapa kupelekwa kwenye sehemu nyingine kwa ajili ya hakuna viwanja. Kwa hivyo hiyo ni moja. Na pili, pia wakitrain watoto wetu katika viwanja ambao ni vizuri, pia tunawa expose kitambo cha kwa kuwa kila siku wakicheza kwenye viwanja vya mabonde, wakienda mahali ambao kuna kiwanja ambacho ni kizuri, wanashangaa mwanzo na kiwanja. Kwa hivyo tunataka kuwa expose watoto wetu kwa mahali pengine popote pale wanaweza kwenda na wakaenda wakacheza. Mimi kitu muhimu ambacho nataka niseme, kuna kijana ambaye anaitwa Ali Said pale Miritini, na ambaye kijana huyu alitoka hapa katika Badi Twalib's Cup na tukampeleka Bandari. Juzi tuwaona kama guest player, ndio ali contribute katika kushinda lile kombe la Rashid Abdalla kule Kwale. Alafu vile vile kuna kijana mwingine achezea Nairobi United anaitwa Majaliwa. Alionekana huyu kijana akizungumza mbele ya Rais State House. Na kijana huyu alichezea Badi Twalib's Cup pia hapa hapa kwetu, anaishi mahali kwenye sehemu inaitwa Aldina, na maplayer wengi sana ambao wanaonekana. Kwa hivyo tuna imani Jomvu iko talanta, lakini lazima wapate support. Na support moja ni kama hii ya kuja kuwatengenezea viwanja. Ndio waona leo nikachukua fursa hii mimi mwenyewe kuja kutembelea hapa kuangalia position ya kiwanja iko namna gani. Kwa hivyo twahitaji viwanja ili watoto wetu wengi tuweze kuona kuwa tumeweza kuwa elevate kutoka mitaani mpaka kwenda kwa timu nyingine. Mpira siku hizi unalipa. Tumeona kina Mariga, tunaona watu wengine wengi ambao wameendelea katika mambo ya mpira. Practical example ambao tunaiona, former president wa Liberia alikuwa player George Weah, lakini leo kutoka kwa player mpaka kwa urais. Kwa hivyo leo uplayer unaweza kufanya wewe ukawa kitu chochote kile pale. Sadio Mane tunamuona kule kwao amejenga maskuli, amejenga mahospitali, amefanya maneno mengi kutokamana na mpira. Kwa hivyo hata hapa Jomvu tuweza kupata vijana ambao wanaweza kuendelea kujibadilisha maisha yao na vile vile kuona kuwa wanaweza pia kusaidia jamii. Mimi nashukuru na nidhamu ya vijana wangu wa Jomvu na vile ambavyo wametilia mambo ya mipira maanani na kuona kuwa michezo hii haitokuishia hapa. As I'm talking to you right now, the first basketball court tumetengeneza pale mahali kunaitwa Staff, Ambao tumetengeneza moja, tunataka nyingine tutengeneze Jomvu, tunataka nyingine tutengeneze Miritini. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa hakuna, lakini saa hizi tunaonesha kuwa hatuwezi waacha vijana wetu wakatoka wakatafuta huduma mahali kwingine, na wakati mbunge wao kijana mwepesi Garang Dima Biori mzee Fula Ngenge, mpeni makofi yake jamani.
Sawa, ushamaliza.